Na tunataka kuhakikisha wale wote ambao wamehusika na ulaji wa fedha za wananchi, hususan hizi AMCOS, fedha hizo wazirejeshe kabla mkono mrefu wa Dr. John Pombe Magufuli haujawafikia kupitia jeshi la polisi. Niwaambie na niwatahadharishe hawa wanaofisadi fedha za wakulima, sasa upepo wa kisulisuli ambao umebebwa na jeshi la polisi Tanzania utawasomba na utawafuata kokote waliko. Ni upepo utakao kwenda mpaka kwenye kila chumba.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Bunda Mwalimu Lydia Bupilipili ameweka bayana juu ya ukamataji wa viongozi wa vyama vya ushirika walioshindwa kurejesha pesa za serikali, huku afisa kilimo na ushirika wa wilaya ya Bunda mkoani Mara Adelina Mfukwe akisoma taarifa juu ya utendaji wa vyama vya ushirika katika wilaya hiyo.
Una baadhi ya viongozi wa AMCOS, tunapotaka msio wabadhirifu, serikali ya awamu ya tano inakataa, wao ndo wanasema niingie nikafanye ubadhirifu. Tunaposema hatutaki wizi usiokuwa, wanasema basi tuingie tufanye hivi. Wanaenda kinyume na malengo ya serikali kwa wakulima.
Watanzania wamehimizwa kujenga utamaduni.